She sounds like pam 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 pam. Thank you so much. Guys, thank you so much. Yo, you're so talented. Utakuwa hapo huruhusi kuja. Ha?
Ukimruhusu atakuja.
Bado mdogo?
Ukimruhusu atakuja.
Sio siku sana.
Apige show na wewe.
Unajua Mara kwanza na sweat Nairobi.
Kwa joto mzee.
Yote sawa.
The king is here. Yep.
Yes. Wanakule. King is always here. Yaani ili mradi tutusumbue.
Ili mradi tusumbue.
Huyo ni msanii Alikiba ama baadhi tu ya wasanii wa kutoka Bongo Flava ambao pia wanawasili tu hapa nchini Kenya. Kumbuke tu Alikiba ni baadhi tu ya mastaa hapa East Africa ambao pia ni wasanii wanafanya vizuri sana. Alikuja tu kuweza kufanya show ya kwake ya kuvuka mwaka ama akijitayarisha tu katika show yake ya kuvuka mwaka hapa Nairobi ya Furaha Fest ambayo pia watu wengi tu wanasubiria zaidi kuweza kuona msanii Alikiba jinsi ambavyo pia atakuwa anafanya performance ya kwake. Ukumbuke tu ni Furaha Fest ambayo pia last time Diamond Platnumz pamoja na Willy Paul waliweza kuletana shida zaidi na pia kitu ambacho pia kiliweza kumforce Diamond Platnumz kukosa kuweza kuperform, lakini this time round katika show ya Alikiba ambao pia atakuwa anafanya pale Furaha Fest, basi itakuwa na mastaa mbalimbali, lakini msanii Willy Paul hajaweza kuhusishwa kabisa, issue ambao pia labda itaweza kuzua reaction nyingi pale katika social media. Kumbuka katika Udaku 254 na kupatianga story ambazo zina trend mitandaoni, una make sure umesubscribe kwenye YouTube channel ya kwetu.
Baby wa baby. Alafu huyu ni baby.
The what's it called, Blue Band.
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.